Lakini ningetaka kuongea siku ya leo ujumbe ambao nimeupatia kichwa Serving God ama kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni maneno mawili tu. Kumtumikia Mungu, kutumika ni neno moja na Mungu ni neno lingine. Sisi sote tunaweza kuwa tunajua Mungu ni nani na ni nini, lakini huenda tusijue maana ya kutumikia ama kutumika, kumtumikia Bwana. Mara nyingi tunasikia maneno yakiongelewa na watu kama vile tunamtumikia Mungu aishie. Labda umekutana na mtu ukasikia akisema tunamtumikia Mungu aishie, ama ninamtumikia Mungu aishie. Na wakati mwingine tunasema tunamtumikia Mungu mkuu. We serve a mighty God. Wakati mwingine mtasikia mtu akisema Mungu ninayemtumikia ni Mungu mwaminifu. The God I serve is faithful, is a faithful God. Hasa wakati mtu ametendewa miujiza, asema Mungu ambaye ninamtumikia ni Mungu wa ajabu. Mara kwa mara utasikia watu wakisema mimi ni mtumishi wa Mungu, ama watu wakiitwa watumishi wa Mungu na mambo mengine kama hayo. So ni vizuri kujua kumtumikia Mungu ni nini hasa. Wakati Bwana Yesu alijaribiwa na Shetani, wale ambao ni wasomi wa Biblia wanajua kule nyikani alijaribiwa na Shetani, akaambiwa mara geuza mikate iwe chakula ule, mara jirushe chini, kwa sababu imeandikwa malaika watakushikilia hautajikwaa. Kisha akapelekwa mahali juu, akaonyeshwa falme zote za ulimwengu. Shetani akamwambia, nitakupatia hizi zote ukiniinamia uniabudu. Na hapo ndipo Bwana Yesu alimwambia Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Jesus said to the devil, away with you, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only shall you serve. So Jesus aliongea kuhusu kumtumikia Mungu, kumwabudu na kumtumikia. Bwana asifiwe. Yesu aliongea kuhusu kumwabudu na kumtumikia Mungu. Akamwambia Shetani, imeandikwa ya kwamba utamwabudu na kumtumikia Mungu wako peke yake. Mambo hayo aliyanena Bwana Yesu wakati Shetani alijaribu kumhubiria injili ya mali na vitu na heshima ya dunia. When the devil wanted to preach some kind of a prosperity gospel to the Lord Jesus, the Lord Jesus told him, you shall worship and serve only your God. So we are called to serve God. What is it to serve God? Nini hicho ambacho kinaitwa kumtumikia Mungu? Kumtumikia Mungu ni kuweka mambo ya Mungu mbele kabisa kuliko mambo yetu sisi wenyewe. Kutumika. Tunapotumika tunamaanisha ya kwamba tunatumikia mmoja ambaye ako juu yetu. Huwezi kutumika kwa mwingine. To serve, you serve someone who has authority over you. So serving God is giving priority to the interest of God far above our own interests.
Maslahi yetu na matakwa yetu yanakuja baada ya sisi kushughulikia maslahi na matakwa ya yule ambaye tunamtumikia. Kuna watu hapo wameajiriwa kazi, wako na mabwana kazini ambao labda akikuita unasema yes sir, na wakati mwingine anakuita anakuambia njoo, wakati haukutarajia na hukupanga kwenda kazini, lakini akikwambia njoo unasema yes sir, kwa sababu unamtumikia yule bwana na maslahi yake yanakuja mbele ya maslahi yako. Akikuita haijalishi utakuwa wapi, utakuja kwa sababu unamtumikia yeye. Maslahi yake ni kwanza katika maisha yako. To serve God is to take the things of God and giving them first place in your order of priorities. Bwana asifiwe sana. Huko ndiko kumtumikia Bwana. Na Yesu Kristo ndiye mfano wa mtumishi aliyekamilika kabisa, the perfect servant. Jesus Christ is the perfect servant of God. Na yeye aliweka maslahi ya baba yake mbele kabisa, na alitangaza wazi wazi. Kuna maneno alisema ambayo yanadhihirisha ya kwamba aliweka maslahi na matakwa ya baba yake mwanzo kabisa. Anasema, mimi sikuja humu kufanya mapenzi yangu. I did not come to do my will, but the will of he who sent me. That is John 6:38. Sikuja kufanya mapenzi yangu. Mtumwa hafanyi mapenzi yake, anafanya mapenzi ya Bwana wake. Yesu anasema sikuja kufanya mapenzi yangu, nimekuja kufanya mapenzi ya yeye aliyemtuma. Mahali pengine anasema sikuja kutumikiwa, nimekuja kutumika. Safari yake ya kutoka mbinguni kuja duniani hakuja kutumikiwa. Alikuja atumike kwanza kwa yule ambaye alimtuma, pili kwa wale ambao huyo aliyemtuma alimpa ili wawe kondoo wa zizi lake. He is the image of the perfect servant. And not just the perfect servant. We will find out in our course of biblical studies that Jesus Christ is the perfect man. Ndiye mtu aliyekamilika. Mwanadamu hawezi kukamilika kiwango kinachopita Bwana Yesu. Bwana Yesu ndiye mtu, Mchungaji Isaya, ambaye Mungu alimuwaza kumuumba kabla ya misingi ya dunia. Mtu ambaye Mungu alimuona kabla hajaumba chochote, alikuwa na sura na mfano wa Bwana Yesu.
Amen.
He is a perfect man. When God speaks about man, he speaks about a man in the image and in the likeness of the Lord Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. So he is not just the perfect servant, he is the perfect man. And we are all called, sote tumeitwa. Mchungaji Duncan ametunenea neno lililo katika Warumi 8, nasema ya kwamba wale aliowajua tangia mwanzo, mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa wao, kwa sababu aliwaita ili wafananishwe na vile mwana wake alivyo, kwa sababu yeye ndiye mfano wa mtu aliyekamilika, the perfect man.
Hallelujah.
He is the perfect man. And being the perfect man, he is a perfect servant. Nasema nimekuja kutumika, sio kutumikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Marko 10 mstari wa 45. I'm saving time on reading, but I can quote those scriptures. Siku moja walienda sherehe, Yesu na wazazi wake. Najua nyinyi ni wasomi wa Biblia, mnajua.
Hayo yameandikwa kwenye kitabu cha Luka. Kisoma Luka 2 mstari wa 47 8 hapo kuelekea. Wakaenda shughuli Yerusalemu za kikanisa, sherehe mojawapo ya sherehe za Kiyahudi. Na walipokuwa wamerudi nyumbani, wanarudi nyumbani safari ya siku 3, wakagundua kumbe mtoto Yesu hayuko pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakawa wamesumbuka moyoni, wakarudi kumtafuta. Wakampata ameketi katika hekalu na madaktari wa theolojia na makuhani wakijibizana na wao. Na neno linasema wale madaktari wa theology walistaajabika ufahamu wake. Na alikuwa mtoto wa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamuuliza Mariamu na mumewe, wakamuuliza, mtoto ya Bwana, umetufanya mambo haya, tumekutafuta sana, mioyo yetu imesumbuka. Aliwaambia, kwani nyinyi hamkujua ya kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Bwana asifiwe sana. Did you not know that I should be in the house of God, or I must be in the business of my Father? Bwana asifiwe sana. So yeye tangia akiwa mtoto mdogo alijitumbukiza katika kumtumikia Baba, kwa sababu alikuja kutumika. Hamjui ya kwamba ilinipasa niwe, I was supposed to be in my father's house doing my father's business. Siku nyingine wale wanajua pale katika kisima cha Yakobo, Bwana Yesu alikutana na yule mama Msamaria, wakaanza kuongea mambo ya kuombana maji na mambo kama hayo, na wanafunzi wake walikuwa wameenda kutafuta chakula, na waliporudi na chakula wakamwambia, Bwana, sasa keti ule. Akamwambia wala hana haja na chakula, ameshiba. Wakamuuliza, ni nani basi ambaye amekuletea chakula? Akasema, chakula changu ni kufanya mapenzi ya yeye aliyenipeleka na kukamilisha kazi ambayo amenipatia niikamilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. He was so immersed into the work of God that he considered doing God's work to be food for him. Whenever he did God's work, he felt as if he had eaten. He said, my food is to do the will of my Father, to finish the work he sent me to do. Kumtumikia Mungu ni kujitiisha chini ya mapenzi yake, kujishughulisha na kufanya mapenzi yake, na kuweka mapenzi yako chini ya mapenzi yake, kuweka masuala yako na mahitaji yako na matakwa yako chini. Kwanza ufanye kile ambacho huyo Mungu amesema ufanye. Huko ndiko kumtumikia Mungu. Tunajua pale katika bustani ya Gethsemane, wakati mauti yake ilikaribia, na ikawa sasa the moment of truth is upon him. Of course he knew he was going to die. He came for that purpose. But death is not easy even for the Son of God. Bwana asifiwe sana. Na kale katika bustani ya, japokuwa Mungu alimuandaa, Brother Ose. If you read about the Mount of Transfiguration, when Moses and Elijah appeared with the Lord Jesus in some form of glory, the Bible says waliongea kuhusu mauti yake ambayo ilikuwa inakaribia. Walimuandaa kwa sababu ya mauti hiyo. Lakini it is never easy. Death is not easy. And katika bustani ya Gethsemane aliomba, ikiwezekana kikombe hiki kiondolewe mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatimaye akasema, wala si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatendeke. Alikuwa tayari kwa mapenzi ya Bwana ya Mungu itendeke, hata kama mapenzi hayo ni kumtundika msalabani. Alikuwa tayari. Huko ndiko kumtumikia Mungu.
For the purposes of God's interests. You can make any sacrifice just to see that God is glorified. Bwana asifiwe sana. Not my will, but your will be done. Sasa huyo Mungu ambaye Bwana Yesu anamtumikia hivyo as the perfect servant, tunaambiwa kuhusu huyo Mungu ya kwamba Mungu ametuchukua sisi, mimi na wewe, ametutia kwenye ushirika wa huyo mwana wake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God has called us into fellowship with his son. That is 1 Corinthians 1 verse 9. Mungu amekuchukua wewe, amenichukua mimi, ametupatanisha na huyo mwana wake ambaye ni the perfect servant. Mstari wa 30 wa Korintho hiyo ya kwanza, sura ya kwanza inasema ni Mungu ametuweka ndani ya Kristo. By God are you in Christ.
Amen.
We did not find ourselves in Christ. It was not some kind of a fluke. It was not some kind of a no, good something happening to us. It is God who took us from wherever we are and put us into Christ.
Amen.
And what has God done? God has made us one with Christ.
Amen.
Mungu ametufanya sisi na Kristo tuwe kitu kimoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Kristo ni mtumishi aliyekamilika, na sisi ni watumishi wanaokamilishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We might not be perfect at this stage, but we are a work in progress towards perfection.
Hallelujah. Amen.
Glory to God in the highest. We are called into the fellowship of His Son. God has called us purposely so that we can be enjoined with Christ. By God are you in Christ. Bwana asifiwe sana. Na Paulo anatuambia kwenye kitabu cha Wakorintho, akikemea Wakorintho kwa sababu ya tabia yao ya usherati. Anawaambia, kwani hamjui ya kwamba mtu ambaye ameshikamana na kahaba wanakuwa mwili mmoja, lakini aliyeshikamana na Bwana wanakuwa roho moja. Bwana asifiwe. If the Spirit of Christ is a God serving spirit, then we must be servants of God. If we have the Spirit of Christ. Glory to God in the highest. We are called to serve God, not to serve our interests. So even when it comes to making difficult decisions, we put Christ first. We must put Christ first because we are called to serve him. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunaona ya kwamba Bwana Yesu anapokuja hapa duniani anafanya hayo mambo kwa kujitolea kwake kwote. Kujitolea kwake kwote. Mungu ametuita katika ushirika wa mwana wake. So kama tumeshirikishwa katika ushirika wa mwana wake, tunataka tuone ya kwamba Kristo ako na mission na vision ambayo anaishughulikia. When he comes to the world, he comes with a mission and even with a vision. And when we are called into Christ, we are enjoined into that vision and mission. Tunapoingizwa ndani ya Kristo, inamaanisha ile kazi ambayo Mungu alimpatia Kristo, tumeshirikishwa katika kazi hiyo. Yale maono ambayo Mungu alitaka kuyakamilisha ndani ya Kristo, ametuingiza katika maono haya. Sasa hayo mambo yamekuwa ni yetu kwa pamoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe, kwa sababu tuko ndani yake. Of course, we all have visions and missions. We all have these things. There are things we want to see. Kuna mambo tunataka kuyaona maishani.
Kuna kazi tunataka kuzifanya, lakini lazima his mission and vision take priority over all other things. Bwana asifiwe sana. So what is the mission and the vision of the Lord Jesus? Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 4 mstari wa 18, Yesu anaongea katika sinagogi moja akimkariri nabii Isaya katika sura yake ya 61 mstari wa kwanza, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana asifiwe sana. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta kuhubiri Injili kwa wale ambao ni maskini. Amenituma niwaponye wale waliovunjika moyo. Amenituma ili nitangaze uhuru kwa mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niutangaze na niwaponye wale ambao ni vipofu, na niongee kuhusu mwaka wa Bwana. Niwaweke huru wale wote ambao wamefinyiliwa. God has anointed him to do that. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Hilo ni jambo ambalo Bwana Yesu alisema ni kazi ambayo amekuja kuifanya. Yohana anatuambia ya kwamba watendao dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ametenda dhambi tangia mwanzo, na kwa kusudi hilo Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aharibu kazi zote za adui. Bwana asifiwe sana. Katika kuwafungua wafungwa, katika kuwaponya vipofu, katika kutangazia walioteswa uhuru wao, kile ambacho Bwana Yesu anafanya ni kuharibu kazi zote ambazo shetani amezifanya. That is his mission, to destroy the works of the enemy. To destroy the works of the enemy. That is part of his mission. He comes as the ultimate savior, the perfect savior. Ever since Adam, tangia Adamu na Eva walipoanguka katika bustani ya Edeni, vita dhidi ya dhambi zilianza. Na nimefurahia ndugu yangu Isaya, mchungaji wetu, anasema hakuna vita miongoni mwa Mungu na Shetani. There is no battle between the devil and God. There is absolutely no doubt who is greater. Bwana asifiwe sana. Shetani alileta vita mbinguni, akafurushwa hapa duniani. Kama angelikuwa na nguvu si angekatalia. Bwana asifiwe sana. Angekatalia mbinguni, alifurushwa. Na hata haisemi ati Mungu alipigana na yeye, inasema malaika Mikaeli alipigana na Shetani, Shetani akafurushwa hapa duniani. Hakuna vita miongoni mwa Mungu na Shetani. There is no battle. There is no question who is God and who is not God. The devil is a creature of God. Bwana asifiwe sana. Is a creature of God. Na hatimaye siku yake ya kushikwa na kutupwa katika gereza, kwa sababu inakaribia. Biblia inasema Mungu anamtuma malaika mmoja. One angel, one angel. Anamtuma malaika mmoja, anamshika shetani, anamweka jela. One for 1,000 years.
Amen.
Glory to God in the highest. One angel will do that business.
Hallelujah.
So there is no battle between God and the devil. The battle is between man and the devil. Na katika vita vya mtu na shetani, Mungu amehakikishia ushindi mtu awaye yeyote ambaye anamwamini Bwana Yesu.
Amen.
Glory to God in the highest. In our war against the enemy, God has assured us of victory. In 1 Corinthians 1:15 verse 57, it says, Bwana ashukuriwe, Mungu ashukuriwe ambaye anatupatia ushindi Kwa Bwana Yesu Kristo. Mahali pengine ndugu yetu Paulo anasema Bwana asifiwe, ambaye anafanya tushangilie katika ushindi kila wakati. God has given us the victory. That is the situation. That God has given us the victory. Because Christ has overcome. Alidhihirishwa ili aviharibu kazi za shetani. Na kama sisi tumeingizwa ndani yake, ni biashara yetu kuharibu kazi za shetani. Bwana asifiwe sana. We are called to do what he is called to do. We are anointed to do what he is anointed to do because we are in him and he is in us. Glory to God in the highest. And sometimes we sing. Wakati mwingine tunaimba kwa furaha, tunasema I am a soldier in the army of the Lord. So what are you doing in the army of the Lord? You are destroying the works of the enemy. You are doing what Jesus was sent to do. Bwana asifiwe sana. Because you are part of him. Bwana asifiwe sana. Tumeitwa tutumikie makusudi yake. We have been incorporated into his vision and into his mission. That is our core business. Bwana asifiwe sana. Na tunapoharibu kazi za shetani, lazima tuanze kuharibu kazi hizo from within us. From within us. Unajua mara nyingi sisi wa Kristo tunaonaga shetani nje yetu tu. Hatuoni kazi za shetani ndani yetu. Tunaona kazi ya shetani kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea kuhusu kuharibu kazi za shetani, ni kama kuna kazi ya shetani amefanya ndani yangu na kazi hiyo ibomolewe. Kazi hiyo iharibiwe. Nifanye kile ambacho kinahitajika kufanya, kazi hiyo mbaya ndani yangu iharibiwe na uweza wa kiungu. Kama kazi hiyo imeharibiwa ndani yangu, pia mimi nitaweza kuharibu kazi za shetani kule kokote ambacho nitakutana nazo. We must destroy the works of the devil right from within us and everywhere we encounter them. In bringing down strongholds, zile strongholds mbaya kabisa ni zile ziko ndani ya mawazo ya watu. Lakini tunapoongea kuhusu strongholds, tunafikiria mambo yaliyo katika anga. Na ni kweli kuna strongholds katika anga, lakini zile strongholds mbaya ni zile ziko katika mawazo ya watu. Ndio kwa maana inasema be ye renewed in the spirit of your mind. Bwana asifiwe. We must allow the fire of the Holy Spirit to burn in us first. You know, these days unakutana tu na waumini wa wokovu wanajua tu kuspeak the fire of the Holy Spirit upon their enemies or their perceived enemies. So tunasimama tunasema we send the fire of the Holy Ghost kwa sababu mtu alikutukana ama alikukosea. We send the fire of the Holy Ghost upon that person to be consumed by the Spirit of God. That is not the way to go. God is not in the business of killing people who has offended us. Mungu anatuambia bless your enemies and pray for them. That is the spirit that is in us, the spirit of Christ. So we must move to bring down stronghold in us first. We must speak the fire of the Holy Ghost in us first. Let the fire of the Holy Ghost burn in us first and consume all manner of ungodliness. Bwana asifiwe. Wacha moto wa Roho wake ndani yetu ubomoe na kuharibu kazi yote ambayo haikufanywa na Mungu, ili tuwe vessels za Mungu ambazo anaweza kuzitumia katika kazi yake njema. Bwana Yesu asifiwe sana. So amedhihirishwa ili aharibu kazi ya shetani. Kazi nyingine ambayo amedhihirishwa ifanye ni kwamba amedhihirishwa ili alijenge kanisa.
Alijenge kanisa. Wale ambao ni wasomi wa Biblia wanajua mahali Bwana Yesu aliuliza wanafunzi, watu husema mimi ni nani? Wakasema watu wanasema wewe ni Musa, wengine ni Eliya, wengine sijui ni nabii gani. Akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petero akasema wewe ni Masia, mwana wa Mungu aishiye. Na Yesu akamwambia, wewe ni Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitaizuia. Christ was manifested to build the ultimate temple of God. Alidhihirishwa ili amjengee Mungu nyumba ya milele. Wale ambao ni wasomi wa Biblia wanajua Mungu alimwahidi Daudi. Wakati Daudi alitaka kujenga nyumba ya Mungu, Mungu alimkataza, akamwambia mwana wako ndiye atakayejenga hekalu hilo. Na unabii huo unatimia mara mbili, kwa sababu mtoto wa Daudi aliitwa Suleimani alijenga hekalu ambalo lilijengwa Yerusalemu. Lakini mtoto mwingine wa Daudi miaka mingi baadaye akaja akasema, hili hekalu nitalibomoa na kwa siku 3 nitalisimamisha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno linasema aliongea kuhusu hekalu la mwili wake, na tunajua mwili wake ni kanisa la Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Amedhihirishwa aharibu kazi za shetani na ajenge kanisa la Bwana Yesu ambalo hata milango ya kuzimu haitaizuia. That must be our mission.
Amen.
Serving God is doing that. Offering ourselves as soldiers, as servants, to destroy the works of the enemy and to build the church of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Sitaki kukawia sana, nataka tumalize. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tumeshirikishwa ndani ya Kristo ili tuharibu kazi za shetani na tulijenge kanisa la Bwana Yesu, Mungu amepeana vipaji kanisani. Many years ago I discussed this with Sister Kumu, that the church must be built by the power of God. Bwana asifiwe sana. There is no other way the church can be built but by the power of God. So God in his wisdom has deposited his power in the saints. Kila mtu amepewa kipaji na karama. Kila mtu amepewa kipaji na karama. Neno linasema Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7, kila mtu amepewa kitu katika Roho wa Bwana ili kiwanufaishe wengine wote. Bwana asifiwe sana. Tumejumuishwa sote katika ujenzi wa kanisa la Bwana Yesu. Every one of us has a part in building the church. God has given each and every one of us something of God's ability for the purposes of the church, so that the church might be built. Hata Waefeso inasema tu hivyo. He made some to be apostles, others prophets, others pastors, others teachers, others evangelists, and so forth and so on, for the purposes of ministry, so that the people of God may be perfected for the perfection of the saints. Amepatia watu karama mbalimbali. Hizo karama ni uweza wa kiungu ambao unakuwezesha wewe kuwa na nafasi katika ujenzi wa kanisa la Kristo, ambalo amesema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaizuia.
Amen.
We are called. Brothers and sisters, I submit to us today that we are called to destroy the works of the enemy and to build the church of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I hope kuna mtu atawaonyesha wale wanatoka mahali wataenda. Okay, let us go to the book of 2 Corinthians. This one we are going to read. Niko na dakika kadha bado zimesalia.
Let us go to the book of 2 Corinthians 5. 2 Corinthians 5, and we are going to read from verse 18 through to verse 20. Hallelujah.
Amen.
Wangapi wako kanisani? How many are in the church?
Amen.
Amen. Glory to God. 2 Corinthians 5, 18 to 20. Now all things are of God, who has reconciled us to himself through Jesus Christ.
Amen.
And, someone say, and has given us the ministry of reconciliation.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
He has first reconciled us to himself.
Yeah.
And that is not enough. After reconciling us, he has made us ministers of that reconciliation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That is exactly what the word of God says.
Yes.
Inasema how that God was in Christ, reconciling the world in himself, not reckoning their trespasses to them, and having put into us the word of reconciliation. Now then, says the apostle, now then, we are ambassadors of Christ.
Amen.
As though God was pleading through us, we implore you on behalf of Christ, be reconciled to God. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, na ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Amen.
Tunawaomba nyinyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Tunasimama mahali pa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunasimama mahali pa Kristo kufanya kile ambacho Kristo angefanya kama angekuwa anatembea hapa duniani. Sisi ni wajumbe wa Kristo.
Amen.
Mungu anatutumia. Tunaongea kwa niaba ya Kristo.
Amen.
Tumeshirikishwa katika huduma hii ya upatanisho, kuharibu kazi za Ibilisi, kujenga kanisa la Bwana Yesu. Tumekuwa mabalozi wa Bwana Yesu.
Amen.
Mungu anaongea ni kama anaongea na vinywa vyetu.
That's true.
That is abundantly clear from that scripture. God has put us in Christ to do the mission and the mission of Christ. We are representing Christ here. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa hivyo tunawasihi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Ni dhahiri ya kwamba Mungu ametupatia kazi ambayo ni ya Kristo, kwa sababu sisi ni mwili wake Kristo. That is what serving God is all about. We are called and we have been joined together with this perfect servant so that we can serve the living God. And God has done a great work, the work of justification, the work of sanctification, the work of glorification. God has washed us in the blood of the Lord Jesus. God has gone all the way out to do a work of God in us that will cause us to be true ambassadors of the Lord Jesus.
Amen.
That we can stand in the place of Jesus Christ and do what Christ wants done. Katika maeneo ya kisiasa kuna watu wanaitwa sycophants. Sycophants. Sycophants wanaambiwa, inasemekana hawana mawazo yao. They don't have a mind of their own. Bwana asifiwe sana. Na inasemekana kama wewe sycophant wa kiongozi fulani akisema ruka, unamuuliza unataka niruke upande upi?
Haubishani mambo ya kuruka, unataka kujua anataka uruke umbali upi. Bwana asifiwe sana. It is said they don't have, sycophants do not have a mind of their own. But then the Apostle Paul tells us in the book of Ephesians 2, let this mind be in you that was also in Christ Jesus. Bwana asifiwe. God wants the mind of Christ to dominate our thoughts and our way of thinking, so that we can think as he thinks, that we can do as he does, because we are serving God. Bwana asifiwe sana. We are serving God. And in the midst of serving God, tunapitia masaibu, tunapitia sufferings. Katika kumtumikia Mungu tunapitia sufferings. Na Paulo anasema mahali pengine anafurahia sufferings ambazo anasuffer katika mwili wake mwenyewe kwa sababu ya mwili wa Kristo, kwa sababu ya kanisa la Kristo. Anafurahia masaibu yake kwa sababu anateseka kwa ajili ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuone a good and a bad example as we approach the end. Maybe we cannot finish this one, we tutamitisha tu mahali tutaweza. Wafilipi 2, tusome Wafilipi 2 mstari wa 19 na ule wa 20. There are some very interesting things that God was ministering to me when I was preparing this at night. Wafilipi 2 mstari wa 19 hadi ule wa 21. Nasema hivi: But I trust in the Lord Jesus to send Timothy to you shortly, that I also may be encouraged when I know your state. For I have no one like-minded who will sincerely care for your state. For all seek their own, not the things which are Christ Jesus. Bwana asifiwe. Paulo anaongea kuhusu wafanyikazi wenza, fellow ministers, brothers and sisters in Christ, who appeared to be in the forefront as soldiers of the cross. Lakini anasema, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami kama huyu Timotheo, kwa sababu wale wengine wote wanatafuta vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Kumbe watu wanaweza kuwa katika huduma, wanaweza kuwa ni wapendwa katika kanisa, wanaweza kuwa ni watendakazi, lakini wanatafuta vyao wenyewe, sio vilivyo na Kristo Bwana. Kumtumikia Mungu ni kuweka maslahi ya Kristo mbele, sio kutafuta yetu wenyewe. And I'm happy that that is how we are. That is how we are. We have put the interests of God first. Let us not seek the blessings above the person. Kuna wale wanakuja kwa Kristo ili wapate manufaa ya Kristo, lakini hawataki Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja kwa Bwana Yesu ili watimize matakwa yao, sio matakwa yake. Wamtumie Kristo wajinufaishe, sio wanufaishe his cause. Let us not seek the blessings above the person. Habakkuk 3:17 to 18. Habakkuk 3:17 to 18. Habakkuk ni Agano la Kale, among the minor prophets. Inasema, kama niwapatie nafasi mfike hapo.
Habakkuk 3:17 to 18. Though the fig tree may not blossom, no fruit be on the vines, though the labor of the olive may fail, and the fields yield no food, though the flock may be cut off from the fold, and there be no herds in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. We are not in God for things, we are in God for God.
Amen.
Bwana asifiwe. Let us not seek the blessings above the person. We are not in God for material things. If they come, well and good. If they fail, that is not our mission. Our mission is to be in God. Why? Because as God told Abraham one day, God is our exceedingly great reward. The greatest reward a man can have is to be picked in Christ and to be enjoined with God. God is our inheritance.
Amen. Amen.
We seek God, not the things of God. If they come according to his will, well and good. But the prophet says, the fig tree may not blossom. The fruit of the vines may not yield anything. The labor of the olive may fail, and the fields yield no food. The flock may be cut off. Lakini anasema, walakini nitamfurahia Bwana na nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Amen.
Let us not seek the blessings above the person. To be in Christ is the greatest blessing a man can enjoy.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that is why when God was promising Abraham the things that he promised him, he told him, in your seed all the nations of the world shall be blessed.
Amen.
It is the greatest of the greatest blessings to be found in Christ. Na wale ambao tumekuwa nao, tumetembea safari ya kuwa ndani ya Kristo ni nini? Matthew 6:24, you cannot serve two masters.
Amen.
Because you hate one and love the other. Bwana asifiwe sana. Anasema Bwana Yesu, you cannot serve God and mammon. God is a master. And mammon is a master. Mammon is money, wealth. You cannot serve God and money, wealth. You have to choose, either you serve God or you serve mammon. You cannot serve both. We cannot serve both God and the devil. We cannot serve both righteousness and sin. We cannot serve both good and evil. We cannot eat at the Lord's table and at the table of demons. We cannot. We have to make a choice. Hamwezi kushirika katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani, anasema Mtume wa Korintho wa kwanza 10 mstari wa 21. Kushiriki aje katika meza ya mashetani? Anasema pia katika neno, siku za mwisho watu watakataa ukweli, watafuata roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Unakula katika meza ya shetani. Huwezi kula katika meza ya shetani na katika neno la Bwana. Msitafute kila mtu mazuri yake, tafuteni the good of other people. We are called to serve.